Mpenzi mtazamaji, huyu ni miongoni mwa watu ambao wanachangia damu hapa Amana. Tunaongea naye mwalimu matatu kidogo. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako?
Mshukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwa majina ndugu yangu, labda tukufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ali Mbaruk Nasr.
Na sisi tunataka tuulize nini kilichokupelekea sana kuja kuchangia damu, nani alikushawishi au nini kimekusukuma mpaka kuja kuchangia?
Walionishawishi ni jumuiya, walikuwa wanapita katika baadhi ya misikiti wanatuhamasisha, kwa na mimi nikahamasika nikaja kuchangia damu.
Na wito wako labda kwa watu ambao hawajabahatika kufika, wewe unawaambia nini?
Nawaambia waje kuchangia kwa sababu ni jambo muhimu sana katika jamii yetu ya sasa hivi.
Na vipi hali yako, unajionaje kabla ya kutoa na baada ya kutoa mpaka sasa hivi hali yako unaionaje?
Kwa mimi najiona niko vizuri tu, sina tatizo lolote. Ninapoanza kutoa na ninapomaliza kutoa niko vizuri.
Hakuna tofauti yoyote.
Hakuna tofauti yoyote.
Basi tunashukuru sana. Asante sana. Katika mwingine wa pili anayechangia damu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labda kwa majina ndugu yangu.
Mimi naitwa Salum Sharif Abdallah Aljo.
Na nini kimekusukuma mpaka ukaja kutoa damu?
Mimi ni kipindi kirefu sana natoa damu hapa na ni mwanajai vile vile. Kwa hiyo najua faida yake kutoa damu, na ndio maana nakuja na nijaribu kuhamasisha watu, nakuja nao, na hivi safari pia nimekuja na wife wangu, wote tuko hapa tunachangia damu.
Vizuri sana. Na wewe unamwambiaje mtu ambaye hajatoa damu, kumtoa hofu kwamba kutoa damu kuna namna hii na namna hii inakuwaje? Kumtoa hofu mtu ambaye hajabahatika kutoa damu.
Mtu ambaye hajabahatika kutoa damu ni wengi ambao na wanaogopa, na hilo swala na washauri kwamba usiogope kutoa damu. Damu hutolewi mpaka unapata vipimo, unapitia nyanja mbalimbali mpaka uweze kutolewa. Kama damu haitoshi huwezi kutolewa, inakuwa na kiwango chake. Kwa hiyo ukiwa kiwango kinakidhi ndio utatolewa damu na unapata faida kwamba kujulikana kama una maradhi aina mbalimbali yanajulikana kwa kupitia hii njia ya kuja kuchangia damu na kujua grupu lako na kuweza kujikinga na zaidi na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo kama unayo unapata ndio utaenda kujitibia kama maradhi ya ugonjwa wa ini, homa ya ini na kadhalika. Na hii ni homa ya ini na kipimo chake ni ghali sana. Kwa hiyo ni fursa adhimu hii kuitumia kuja kuchangia damu. Utapata kuweza kujua kama unayo tatizo hilo au hautochangia. Kwa hiyo utakwenda kwenye hatua zingine za kuweza kujitibia wewe mwenyewe.
Basi tunashukuru sana, wewe endelea kutoa huduma.